Wa mambo ya ndani Lugola.
Natoa wito kwa Watanzania ndio wanaoishi na hao wanaoendesha biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu watupe taarifa. Vita hii siyo ya serikali peke yake, kila mmoja mahali alipo aweze kuingia na kupigana vita hii.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kwamba umemvua mjumbe wa sekretarieti ya kuzuia biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Sababu ni zipi zilizopelekea hatua hiyo, Mheshimiwa Waziri?
Ndugu Abubakari Yunusi ameshindwa mbele yangu kwa kutamka kwamba hana takwimu za ni magari kiasi gani ambayo mahakama imeamuru yataifishwe. Kitendo hicho ni cha kudhalilisha utendaji wake wa kazi, na mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kukubali kuendelea kuwa na wajumbe kwenye hii secretariat ambao hawajitambui, ambao hawaendani na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kitendo cha kushindwa na kutuambia hajui ni magari mangapi na yeye mwenyewe anasema yametaifishwa, kitendo hiki kimemnyima sifa ya kuendelea kuwa kwenye hiyo secretariat. Ndio sababu utendaji wangu mimi ukishika moto lazima uungue hapo hapo. Kwa hiyo nikawa nimetoa maamuzi hayo.
Mheshimiwa Waziri, tangu umeingia katika wizara hii umekuwa ukitoa matamko na kuchukua hatua mbalimbali kwa baadhi ya wasimamizi wa maeneo ambao wanaonekana kwamba kulegalega, ambayo pia amekuwa ni gumzo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, watu wamekuwa wakizungumza hapa na pale. Unadhani ya kwamba maamuzi yako hayo yanasaidia kwa namna yoyote katika utendaji wa usimamizi wa maeneo husika ya watu ambao wamekuwa wakiwachukulia hatua ama matamko ambao wamekuwa wakiyachukua?
Mimi binafsi matamko haya ninaamini kwamba yanalenga kuboresha na kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi, na ndiyo maana huwa kuna misemo inasema kaa chonjo saa mbaya. Kuna misemo abiria chunga mzigo wako. Nikikutana na utendaji ambao hauna ufanisi, lazima nichukue hatua papo kwa papo. Kwa hiyo mimi siwezi kuimba aliserema alafu hawa nilionao nyuma huku hawaitikii alija. Sasa nitakuwa nafanya kazi gani?
Mheshimiwa Waziri, lakini watu wanaona maamuzi ambayo unachukua hadharani ya kuwajibisha watu ni kama kitendo cha udhalilishaji kwa hao ambao umekuwa ukiwachukulia hatua. Hili unalizungumziaje hasa?
Maneno haya sio ya udhalilishaji wala sio maneno ya ukali, ni matamshi ya ufuatiliaji, ni matamshi yanayolenga kuboresha. Ukinipiga tama la kulia, mimi lazima nikupige la kushoto. Sasa Watanzania wachache ambao hawana nia njema na nchi hii ndio wanaojitokeza kusema maneno hayo. Waniache mimi niliyeteuliwa tarehe 2 mwezi huu mwaka huu viwanja vya Ikulu na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli nifanye kazi.
Baadhi ya watu wanahisi ya kwamba hicho wanachokifanya ni nguvu ya soda ama moto wa kifuu. Unawaambiaje?
Nguvu za soda ninazozijua mimi ni pale ambapo unanunua chupa moja ya soda, inafunguliwa inakuwa na nguvu, lakini ukiweka hapo kwa muda ukiinywa unakuta nguvu hamna. Mimi ni mtu ninayenunua soda moja yenye nguvu, nikiinywa naiacha, nanunua nyingine nayo nafungua ina nguvu na kunywa. Yale maji ya soda ambayo yanakuwa sasa hayana nguvu, mimi siwezi kunywa, sio soda ya aina hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo watarajie nguvu ya soda wanayoijua si soda ambayo mimi ninaifahamu. Kwa hiyo wao na mimi wala hatuna ugomvi wowote, isipokuwa watu walioko pembeni ndio wanaolenga kuchonganisha vyombo hivi pamoja na waziri wao wa mambo ya ndani ya nchi, lakini hawataweza.